Hiyo maneno ya kifo ya Ken Walibora ambao wanasema walikuwa na commemorate miaka 5. Kifo ya Ken Walibora watu walidiscuss hapa sometimes back, ilikuwa almost 3 years ago. Na ni uchungu sana kuona serikali ya Kenya haijafanya uchunguzi kulingana na ile information ilipewa na wananchi. Ken Walibora alikufia hapo Country Bus, kati ya Country Bus na Kenya Power, hiyo Muthurwa hapo penye imeanzia. Na ilikufa wakati huu wa COVID, ilikuwa wakati wa COVID.
Wacha aombe.
Na discussion yenye ilikuwa hapa, kuna watu waliona juu ilikuwa around masaa 9. Waliona nini ilifanyika. Ken Walibora possibility yake ya kuuawa ilitokana na discussion moja. Printing ya vitabu, alikuwa ameproduce kitabu mpya. Na hiyo kitabu ikakuwa imeanza kutokezea kwa market, imeshaanza kutolewa copies kabla haja ilaunch. Akatembea hapo Marikiti, akaenda akaingia Muthurwa, akaenda kwa hiyo barabara huko ndani ya Muthurwa, hiyo line ya reli kwenye watu wanauza hizi vitabu, hizo line. Sasa hapo ndio kuna group ambayo ilimkimbiza, akaingia ndani ya Muthurwa Estate, akateremka, akagongwa na hiyo inaitangwa Double M,
Wacheni amalize.
zile basi za Double M. Sasa tunashindwa aje? Watu walikuwa na hii discussion, watu waliongeaga kwa nini hao wenye walishukiwa kumkimbiza hawajaikamatwa hadi saa hii. Sasa hii tulikuwa tunaona kwa media on Saturday wakisema hiyo kifo ya Ken Walibora familia yake inalia maana hawajapata justice. Nafikiria ni wakati muhimu kama Kenya ama serikali ifanye inquiry ama parliament itishe inquiry, watu gani wanajua ni nini ilifanyika na ni watu gani hao wenye waliwakimbiza, maana wenye walimkimbiza wanajulikana. Kuna watu waliona pale, kuna police station mbili, kuna hiyo Moroto police station hapo na kuna ile Muthurwa police post penye walikuwa wanakimbizana wakitoka upande ile. Sasa hii ni kifo ya profesa imepotelea tu hivi miaka 5, hakuna mtu amechukulia accountability, na wenye wanahusika kwa hiyo printing na hiyo process wanajulikana, wako na hizo printing farm bado zinaendelea. Sasa nafikiria ni uchungu sana kama sisi wananchi tutanyamazia kifo yenye watu wanaweza jitokeza waseme ilikuwa hivi na hivi mpaka haki ipatikane. Hapa bunge watu walidiscuss sana hiyo kitu. Sasa tunafikiria ni vizuri kama bunge tusukume pia hiyo kifo ianze kuchunguzwa na tujue ni nini ilifanyika. Ule ni profesa bwana, kupoteza profesa ama daktari ina entail sana vitu mingi. Ni kama mwanajeshi ama kama polisi, ina entail vitu mingi sana, si individual tu, kama ile training yenye amepewa, knowledge yenye amepewa kusaidia hii nchi. Sasa nafikiria ni jukumu yetu kama wananchi tusukume hiyo kifo ya Profesa Ken Walibora ifanyiwe inquiry. Asanteni.
Haya, one, walisema naingia watatu. Ama naingia. Oh, hakuna mwingine.
Ochieng, unauza serikali ama unakomboa? Tangaze mapema.
Ah. Ngoja, ngoja. Comrades power. Comrades power. Bunge la wananchi. Kwa majina, for the purposes. I'm a public figure, I don't need to introduce myself. For the purposes of introduction, I'm Ken Ochieng. Iko watu wa aina mbili kwa hii Kenya. Iko watu wenye hata Ruto akileta Yesu, Ruto aenda achukue Yesu huko mbinguni alete hapa mpaka waonese huyu ndio Yesu, bado watakataa huyo si Yesu. Hatunaelewa hiyo watu wako hiyo
Kwa hiyo kabila.
wako kwa hiyo hiyo ni haki ya William Ruto akienda kuleta Yesu, mnanisikia? Alete Yesu, shuka shuka hapa jibanji, ambaye huyu ndio Yesu wa Yahudi. Iko watu hapa watakataa.
Wewe unatudanganya na Yesu anaonekana wapi?
Sasa unasikia sasa, unasikia. Mmoja wao ndio huyu.
Eh, ndio huyo.
Sasa kama hutaki nikae kwa hii madhabahu dakika mingi, wewe usini interrupt. Alafu let me present my story within 2 minutes. I can say 10, I can say 1 hour. So there are two narratives here. Those who when I said, even when William Ruto.